Na mtazamaji, mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo. Hivi sasa wakati umetimia wa kukufahamisha taarifa za upeo wa TV47. Tumekuandalia taarifa tumbi nzima hivi sasa, acha nikupe vidokezo. Yajayo kwenye upeo wa TV47. Hatua ya shilingi ya Kenya kupata thamani dhidi ya dola itasaidia Kenya kupata uwekezaji zaidi kwa kipindi hiki. Msemaji wa serikali Isaac Mwaura asema.
I think the many people have shown interest in the 1.5 US billion US dollar placement. As advised by our transaction advisors, is a clear testament of the fact that we are on the right trajectory under the Kenya Kwanza administration.
Maandamano yatokea eneo la Marigat huku wakazi wakiwemo waalimu na waendeshaji bodaboda wakiitisha amani na usalama kutoka kwa serikali. Na polisi katika kaunti ya Nakuru warusha vitoa machozi kuwatawanya wanachama wa LSK wanaopinga hatua ya maafisa wa kaunti kutotilia maanani amri za mahakama.
Judiciary should be respected, their orders should be respected, and the independence of the judiciary should be affirmed as an equal and equitable partner to the government.
Na mtazamaji, sasa karibu kwa takriban dakika 30 ni kufahamisha taarifa kwa kina. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara anafahamika kama Catherine Simaloi. Moja kwa moja ni kwamba ni afueni kwa taifa la Kenya baada ya kupanda kwa shilingi ya Kenya dhidi ya dola ya Marekani. Haya ni kulingana na serikali. Msemaji wa serikali Isaac Mwaura anasema kwamba mwelekeo huu umechangiwa na hatua ya Kenya kununua mafuta kutumia shilingi ndani ya mfumo wa serikali kwa serikali. Paul Kirobi anatufungulia taarifa za upeo wa TV47.
Hatua ya shilingi ya Kenya kupata dhamani dhidi ya dola ambayo kwa sasa inapatikana kwa shilingi 145 ni afueni kwa serikali ya Kenya katika muda huu. Hii inamaanisha kwamba Kenya italipa fedha kidogo wakati wa kulipa madeni ya taifa iwapo dola moja itaendelea kupatikana kwa shilingi 145 au chini zaidi. Haya ni kulingana na msemaji wa serikali Isaac Mwaura ambaye anasema kwamba Kenya itapata wawekezaji zaidi kwa kipindi hiki.
I think the many people have shown interest in the 1.5 US billion US dollar placement. As advised by our transaction advisors, is a clear testament of the fact that we are on the right trajectory under the Kenya Kwanza administration to pay this one bullet payment by June of this year.
Japokuwa Kenya ipo katika harakati ya kuongeza uzalishaji wa vyakula na kuhakikisha kwamba Kenya inapata wawekezaji zaidi, serikali ya Kenya Kwanza inaeleza kwamba dhamani ya shilingi imeimarika.
And this will effectively lower debt service costs, attracting more investors. And again, I want to insist, part of what has made this shilling to be strong as well is a G2G arrangement, because by now, the shilling would have soared up to 220 shillings. So this is very, very welcome and very commendable. Again, let me insist again on the cost of living. The cost of living continues to improve as promised by the government.
Aidha, Mwaura amewapa Wakenya matumaini kwamba serikali ya Kenya Kwanza itashusha gharama ya maisha na kuhakikisha kwamba idadi ya Wakenya maskini inapungua chini ya uongozi wa Rais William Ruto. Mwishoni mwa mwaka jana, Waziri wa Fedha Profesa Njuguna Ndung'u alijipata matatani kuhusiana na kupanda kwa thamani ya dola dhidi ya shilingi ya Kenya, akitakiwa kueleza mbona shilingi ya Kenya inapoteza thamani yake. Hii ililazimisha serikali kufanya kila jitihada kuhakikisha kwamba shilingi ya Kenya inapata nguvu zaidi katika masoko ya nje. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.
Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine. Vurugu zilizuka katikati mwa jiji la Nakuru baada ya wanachama wa chama cha wanasheria cha Kenya tawi la Bonde la Ufa na wale wa kaunti ya Nakuru kufanya maandamano ya amani wakitaka serikali ya kaunti ya Nakuru kutii na kuheshimu amri za mahakama kufuatia kesi ya mzozo wa ardhi kati ya serikali ya kaunti ya Nakuru na usimamizi wa hospitali ya War Memorial. Mwandishi wetu Chichi Josephine na maelezo zaidi.
Shughuli za kawaida zilikwama katika mji wa Nakuru kwa saa kadhaa baada ya wanachama Wa chama cha wanasheria cha Kenya LSK kufanya maandamano ya amani kulalamikia kile walichosema ni serikali ya kaunti ya Nakuru kukaidi maagizo ya mahakama kufuatia kesi inayokabili serikali ya kaunti ya Nakuru kuhusu hospitali ya War Memorial. Wakiwa wamebeba mabango yenye ujumbe heshima kwa sheria na mahakama, mawakili hao walieleza masikitiko yao.
We wanted to engage in a peaceful protest, and you can see the nature in which the county government is engaging. They hired goons to disrupt us. They hired goons to stop us from advocating for what we as advocates ordinarily need to advocate for, the rule of law.
Wakiongozwa na Henry Opondo na mwenzake Aston Muchela, timu hiyo iliwasilisha ombi katika makao makuu ya kaunti ya Nakuru na kumtaka Gavana Susan Kihika kutii maagizo ya mahakama.
It is extremely unfortunate that the county government has blatantly refused to obey these orders. Instead, the county government has overseen a violent and forceful takeover of the hospital.
Judiciary should be respected, their orders should be respected, and the independence of the judiciary should be affirmed as an equal and equitable partner to the government.
Kulingana nao, maafisa wa kaunti na maafisa wa polisi wamekosa kufuata maagizo ya mahakama kwa muda sasa na kuwalazimu majaji kuhamisha kesi hiyo hadi mahakama za Nairobi na Nyandarua.
The county police commander, we have also been disappointed by his inaction and his feign that he's unable to control the situation. That is extremely disappointing when we as citizens are being told by such a senior officer that he is unable to remove goons from a private institution.
Akipokea ombi hilo, katibu mkuu wa kaunti ya Nakuru Samuel Mwaura alikanusha madai ya kuwatuma vijana wenye ghasia kuwafukuza wahudumu wa afya kutoka kwa kituo hicho, akibainisha kwamba kaunti hiyo iliondoa maafisa wake kutoka hapo muda mrefu uliopita.
We do not have anybody there. So how can we chase you where we have no... We withdraw enforcement in front of the media when the court order was brought.
Chichi Josephine, TV47.
Tuangazie taarifa nyingine. Wakazi wa Baringo kwa siku ya pili sasa wameandamana kufuatia ongezeko la vifo kutokana na mashambulizi ya wezi wa mifugo. Sasa wanamtaka Rais William Ruto kuingilia kati na kuanzisha operesheni ya kuwakabili majangili hao. Wanasema tayari wamewapoteza watu 9 tangu mwaka huu kuanza.
Kwa siku ya pili sasa, wakazi hapa Marigat, kaunti ya Baringo, wameandamana kufuatia ukosefu wa usalama eneo hilo, wakiwa wenye mori na hasira. Wanachokipigania ni kilio chao kusikika na serikali ya Baringo kuchukua hatua kufuatia mauaji ya mwalimu mkuu wa Kagir Jumamosi wiki iliyopita. Polisi wakilazimika kutumia vitoa machozi kuwatawanya waandamanaji hawa.
Mwalimu wangu amekufa na nyinyi mnanirushia tear gas.
Jambo lililomkera ajuza huyu.
Maisha ya Mkenya iko wapi? Maisha ya mwana wa Baringo iko wapi? If the government cannot see us, tuko wapi kama Baringo?
Wenyeji nao wakiapa kuendelea na maandamano haya hadi pale ambapo serikali itaanzisha operesheni ya kuwaondoa majangili kutoka eneo hili. Wenyeji wakidokeza kuwa watu 9 wamefariki tangu mwaka huu kuanza baada ya kupigwa risasi na majangili.
Mheshimiwa Ruto, wewe ulikuja Baringo siku ile ukasema within 100 days baada ya kuchukua serikali mambo ya insecurity itaisha kwa Baringo. Lakini saa hizi tuko na 1.5 years bado watu wetu wanauawa.
Jijini Nairobi, wabunge kutoka kaunti za West Pokot na Baringo walikutana na kamati ya bunge kuhusu maswala ya usalama.
Stood firm and say we are going to disarm all communities. That would have been, in my view, the perfect solution. But to arm communities, now you do not know which gun killed who. Whether it's the police gun, whether it's the NPR gun, or whether it's the illegal gun, because all guns sound the same and they all kill.
Wakazi hao sasa wanamtaka rais kutimiza ahadi kwa wenyeji wa Baringo ya kuondoa majangili na kuleta amani. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Nam, shukrani sana Sheila Chelangat kwa taarifa hiyo.
Saa chache baada ya Rais William Ruto kuwataka wabunge kuunga mkono mswada wa nyumba za bei nafuu, akisisitiza uwezo wake wa kuzalisha nafasi za ajira kwa vijana, wabunge wamezozana bungeni kuhusu mswada huo, huku wabunge ambao wamo katika chama cha UDA wakiunga mkono mswada huo na wale ambao wamo chini ya chama cha Azimio wakipinga mswada huo. Tukio hili linaajiri baada ya Mahakama Kuu kusitisha mpango wa bei nafuu mwezi uliopita.
Asante Madam Speaker. Madam Speaker, kwa hoja ya nidhamu, najua kuna mswada wa kuongea mambo ambayo kwa lugha ya Kimombo tunasema relevance, na nasikia mheshimiwa yale mambo yanayohusu hoja iliyomo mbele yetu. Nimesikia Mheshimiwa Zamzam akiongelea fuel levy, na kwa mambo ya manyumba sijui fuel levy ni gani hiyo, labda Mheshimiwa Zamzam atuelezee hii fuel levy ni gani. Nimesikia akiongea mambo ya oda za koti ambazo ziko Changamwe ambazo hazihusu mswada. Madam Speaker, naomba tu mjulishe Mheshimiwa Zamzam atujulishe.
Patia Mheshimiwa Zamzam dakika moja, atakujuza. Umetaja kodi tofauti, fafanua.
Mheshimiwa kiongozi wa wengi, ikiwa mwalimu alikuwa anafunza darasani na hukumuelewa, hiyo si shauri yangu. Yule mzazi wako aliyokulipia school fees atakuuliza ukifika nyumbani. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, hizi zote ni ushuru zinazokatwa wananchi. Kitu ninachosema, kwa nini uongeze ushuru mwingine katika ushuru ambao ulishakata zamani? Tumia ule ushuru uliokata 16%, fanya haya mazagazaga yote ambayo wataka kufanya.
Madam Speaker, this is the first deliberate step that we've taken as a nation to make sure that our people have reasonably good accommodation and providing good shelter for them. Secondly, Madam Speaker, we have a big problem of unemployment in this country. And if you go to construction sites, wherever you see some construction taking place, Madam Speaker, you will see quite a number of Kenyans milling around looking for employment. The housing project, the housing program that will come out of what we are discussing today in Parliament, Madam Speaker, will ensure that the majority of the people who are unemployed in this country get a means of earning an income, even if it is for a short period.
Tuangazie taarifa nyingine. Operesheni ya kuwasaka watoto wa kurandaranda mitaani imefanyika mjini Lodwar ambapo zaidi ya watoto 200 walipelekwa shuleni. Operesheni hiyo iliongozwa na naibu kamishna wa Turkana ya Kati, Siele Kipngeno, na mwakilishi wa wadi ya Lodwar Township, Ruth Kuya. Mwanahabari wetu kutoka Turkana, Kitio Mika Maasai, anatupasha zaidi.
Kutokana na makali ya njaa, umaskini na watoto kutoenda shuleni kwenye kaunti hii ya Turkana, watoto wengi wamefurika mjini Lodwar wakigeukia maisha ya omba omba. Naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Turkana ya Kati, Siele Kipngeno, na mwakilishi wa wadi ya Lodwar Township wameongoza operesheni ya kuwasaka watoto wa kurandaranda mitaani ambao wamekuwa tishio kwa usalama mjini Lodwar.
Tumejumuika hapa tukishughulikia hawa watoto wa kutembea tembea town kwa sababu tunataka waende shuleni, kwa umri wa kwenda shuleni wako shuleni.
Kwa sababu wakikaa town miaka 5 ijayo, town haitakuwa, watu watashambuliwa town hii.
Tuko na buses ambazo tumeziweka kuwapeleka katika shule hizo.
Baada ya kuwakamata watoto hao, usajili ulianza, kisha wakawapeleka hadi shule ya Korinyang iliyoko kaunti ndogo ya Turkana Kusini.
Yaani sasa nimeamua acha tu nirudi shule, at least nianze shule kwa sababu maisha ya kutembea haipeleki vizuri. Ili nirudi shule niendelee kama wengine.
Tunaumia sana kukaa town. Tumekaa sana, hata chakula yenyewe kukula hatukuli. Tunabahatisha kukula kwa town.
Kwa tunawapatia mentorship kidogo ili wapate kujua umuhimu wa darasa. So tungali tuna cancel.
Kwa mujibu wa wakazi wa Lodwar, wizi wa maduka nyakati za usiku umeongezeka, hali ambayo imechangia kudorora kwa usalama, watoto wa kurandaranda mjini Lodwar wakihusishwa na uhalifu huo.
Machokoro walikuwa wanatusumbua hapa, wengine wanakuwa beggars, wengine ndio hao bado wanatembea town, hao ni wale bado ni wadogo.
Saa moja ikifika ujue uhalifu umeanza kuingia. Saa moja giza tu ikiingia, uhalifu umeingia.
Nikipata tena mtoto amekuja town, Serikali wako hapa, tutashika hawa watoto.
Mkurugenzi wa elimu kaunti hii Henry Lubanga ametoa onyo kali dhidi ya wazazi wanaokosa kuwapeleka wanao shuleni, akisema watashikwa na kushtakiwa.
Mzazi ule ambaye anapatikana na mtoto ambaye anatakana akiwe shuleni, huyo mzazi anatakiwa ashtakiwe, na akishtakiwa anatozwa faini ya shilingi 100,000 au kifungo cha miezi 6.
Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Turkana ya Kati Samuel Kiptanui anasema wanasiasa wamekuwa wakiwatumia watoto hao vibaya, akisema mikakati kabambe imewekwa kuhakikisha watoto wote wanaenda shuleni.
Recently, they were used in settling some scores within the township, but we managed to arrest the ringleaders and they have been taken to the court of law with related charges.
Nikiripotia TV47 ikiwa Lodwar kwenye kaunti ya Turkana, mimi ni Kitio Mika Masai.
Na mtazamaji, ni taarifa ya kutia matumaini, taarifa ambazo unazipata papa hapa ndani ya TV47 pekee. Kamati ya afya katika bunge la kitaifa imetaka uongozi wa bima ya afya NHIF kutoa majina ya wafanyakazi waliohusishwa na sakata ya shilingi bilioni 20 kwa vituo 78. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ana uketo wa taarifa hii.
Siku ya Alhamisi, Waziri wa Afya Susan Nakhumicha pamoja na usimamizi wa bima ya afya NHIF wakiongozwa naye afisa mkuu mtendaji Elijah Wachira walifika mbele ya kamati ya afya katika bunge la kitaifa, ambapo wanakamati hiyo walitoa amri kwa uongozi wa bima ya NHIF kuwasilisha ripoti kamili iliyo na majina ya wafanyikazi wa NHIF waliohusika katika kashfa ya shilingi bilioni 20 katika bima hiyo.
We want the surveillance officers. We want who makes those claims, who approves the claims.
But the quality assurance of people are they people who will know when a surgery should have been done or not. And then there's a claim. Who paid the claim?
NHIF to do an internal investigations and provide us the names and institute disciplinary action against the staff who are culpable.
Kwa upande wake, usimamizi wa bima hiyo ya NHIF umesisitiza kuwa tayari wameanzisha uchunguzi wa ndani kuhusu sakata hiyo na wako tayari kuwasilisha ripoti kamili kuhusu maafisa waliohusika kuidhinisha malipo ya shilingi milioni 15 katika hospitali ya Beirut hapa jijini Nairobi.
We are waiting for some confirmation from investigating agencies so that we can add to that and share a report. So both internally and externally, within a week, we should be able to share a report.
And therefore, even the request for 1 week will be giving us something that cannot be owned. However, we will wait.
Wanakamati hao pia wameibua maswali kuhusu ni vipi baadhi ya maafisa wa uidhinishaji viwango vya huduma bora waliweza kutoa idhini kwa hospitali hizo zinazochunguzwa kudai fedha ambazo si za haki.
From documents that I have seen from NHIF, Beirut has not paid back even a single cent. Because NHIF has a peculiar arrangement with facilities.
I found about 48 quality assurance officers handling between 2,000 and 2,500 admissions a day. And during this time, we have suspended 4.
Waziri wa Afya Susan Nakhumicha amesisitiza kuwa tayari wizara hiyo inatekeleza mpango kupitia bima mpya ya SHIF ili kudhibiti visa vya ufisadi katika bima ya afya, hususan kupitia hospitali zinazodai fedha zisizo za ukweli.
One of the good things is to ensure that we transit with the right people from NHIF. And besides that, that we get a proper mechanism of doing a claims management and claims verification.
Baraza linaloangazia kusajiliwa kwa wataalamu wa afya KMPDC limesema kuwa linaanzisha zoezi la kupiga msasa hospitali ambazo hazijaorodheshwa ipasavyo ili kukabiliana na visa vya hospitali kutekeleza huduma iliyo kinyume na viwango vyao. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.
Na mtazamaji, 18 zimekatika baada ya kutimu saa 1, wakati murwa kabisa wa kuchukua mapumziko mafupi. Nitakuwa narejea na taarifa zaidi muhimu. Endelea kuganda nasi.
Na safari hii katika Mfahamu Kiongozi tutakuletea viongozi aina mbalimbali.
Nikuwe na Nissan kama 10 na pia nikuwe nimenunua minibus. Minibus niko niwa.
Kushinda unaangalia simu ya mzee, soma Biblia ama ingia kwa washroom ujisugue mpaka nimetoa hii.
I don't know whether any of my children would want to get into the political field. Sijajua bado.
Kila Alhamisi saa 1:30 kuendelea.
Join us on a journey through the concrete jungles and rising skylines, where every beam, every nail tells a story of progress and vision.
In every aspect of life, you have to look at several dynamics.
From groundbreaking
Nowadays with the tech, you can check on.
Na mtazamaji, karibu tena tuzidi kukutaarifu. Kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga hii leo amesema yuko tayari kuhudumu kama mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika. Odinga alisema haya baada ya kufanya kikao na aliyekuwa rais wa Nigeria Olusegun Obasanjo ambaye alimuidhinisha kwa wadhifa huo. Obasanjo baadaye alikutana na Rais William Ruto katika harakati za kutafuta uungwaji mkono wa Odinga haswa na mataifa ya Afrika Mashariki. Apollo Kamau na tathmini ya taarifa hiyo.
I've been consulting widely among friends. As the general said, he is one of my closest friends on the continent. And I intimated to him that if there should be interest, I will myself be keen to serve the continent of Africa. Mainly because as a Pan-Africanist, I believe strongly that Africa is playing in a league that it should not play, that Africa deserves better. Africa is the, we can say, the cradle of humanoid species. The first human who walked on this earth was an African. And Africa is also the cradle of human civilization. The Africans started using